Miradi ambayo Mheshimiwa utakuja kuifungua kama ulivyosema, kuna miradi zaidi ya 55 kuanzia kesho utakuja kuifungua. Na naamini katika miradi hiyo kuna vitu mbalimbali kuhusiana na vituo vya afya, sehemu za biashara na mambo mingi. Lakini swali langu ni kwamba je, kuhusiana katika zile sehemu za biashara kuna yale maduka pale, mfano darajani kuna maduka ambayo yale yanamilikiwa na serikali. Je, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba itaweka kodi rafiki kwa wafanyabiashara? Maanake tumeona mfano kuna jumba la Mnadani lile, na ni jumba ambalo pia limefunguliwa japokuwa bado ujenzi haujakamilika, lakini wafanyabiashara wanafanya biashara. Kabla ya hapo walikuwa wakilipa kodi, lakini baada ya kufunguliwa ile kodi imezidi. Mfano kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa akilipa kodi 250,000, lakini baada ya kukarabatiwa lile jumba kodi ile imepanda kwa 500%, analipa 1,250,000. Na wengine pia kodi imepanda. Sasa je, Mheshimiwa Rais, serikali yako imejipangaje katika kuhakikisha wafanyabiashara hawa ambao wanafanya biashara kupitia majengo ambayo yanamilikiwa na serikali kuwa na kodi ambayo itakuwa ni kodi rafiki kwa wao kulingana na uchumi wa nchi?
Maduka ya darajani. Kwanza nikupe taarifa tu muulizaji kwamba kwanza maduka ya darajani si ya serikali kwa hii awamu ya kwanza. Yale ni maduka ya CCM. Wameingia ubia na mwekezaji na karibu yatafunguliwa. Wamechelewa kidogo kuweza kuingia, lakini wamenipa taarifa kabla ya mwisho wa Januari atakuwa tayari, yatafunguliwa, na ni kuondoeni wasiwasi, bei zitakuwa nzuri. Wametuahidi wakati tunaingia mkataba CCM na wale wawekezaji kwamba hawatoongeza bei, na kipaumbele cha kwanza ni kwa wale waliokuwa wanafanya pale, watapewa wao kwanza kipaumbele cha kwanza, wale ambao walikuwa kwenye makontena, na bei hazitaongezeka. Lakini kwa ile kesi iliyokuwa inazungumzwa ya upande wa pili, nadhani ulikuwa unakusudia lile jumba la train kama sikosei, ni kwamba au nyumba nyingine zinazotengenezwa, watu lazima waelewe kwamba mtu anapoweka fedha zake kutengeneza, ni lazima na bei itabadilika tu. Haiwezekani ikawa wewe uko kwenye jumba bovu unalipa shilingi 50,000 halafu mtu akatia mamilioni kulitengeneza likawa bora likawa zuri zaidi, ukategemea ulipe ile ile 50. Hiyo haiwezi kuwa hivyo. Watu waelewe kwamba investment, mtu akitoa pesa zake kuziingiza sehemu lazima zirudi. Kwa hiyo bei za kodi zinapanda kwa sababu na eneo lenyewe hadhi yake imepanda. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kieleweke. Sasa kwa kiasi gani ndio hoja, lakini hawa wa darajani wametuhakikishia awamu ya pili ya mradi wa darajani ndio utakuwa wa serikali kati ya mwekezaji na manispaa, kutoka pale sasa hivi walipomalizia ambalo ni eneo la CCM kwenda kule kwenye jumba lile la vioo kule, sasa itakuwa ni mradi wa manispaa, na kule kwenyewe tutahakikisha mkataba unaoingiwa utakuwa unaweka kuanzia mwanzo bei nzuri kwa wajasiriamali wetu ili wasipate mzigo